Ladies and gentlemen, welcome again ndani ya Spana JTV. Nasikia leo niko na wageni na tunataka tupige story hapa. Before nilete topic, wacha wajiintroduce kwa ufupi.
Cashman Ordinary King Asapa.
Kashish.
And today story nataka tubonge nayo leo ni hivi. Why in a relationship ladies ndo wana depend 100% kwa amani. Hata time pia mwanaume anaendea dem, usipata wanaume watatu wanaendea dem. Dem atakubali yule mwanaume ako na pengine ako na pesa, yule mwanaume anamspoil. Na baadaye anaenda hapo kwa relationship, kumbe yule mwanaume haja yake alikuwa mpe pesa. After anaingia kwa maisha yake ndo anamtesa. Why ladies believe in money most?
Noma ya saa hii ni ati wasupa. Ukipata msupa anapea boy pressure.
Mm.
Huu msupa ni msupa kwao walikuwa waihae tu, yani walikuwa wana kitu.
Mm. Mm.
Hakuna msupa mwenye kwao ni mabombe utapata anapea pressure boy.
Tunasema ule mwenye kwa ni matajiri hawezi pea dem, hawezi pea boy pressure. Ama unamaanisha aje?
Hakuna, hivyo ndio nasema ukipata msupa anapea boy pressure kwa wana kitu kabisa, yani wako hivyo hivyo.
Ah, hapo nayo umeenda wrong.
Juu juu ni we, si unadhani ni wewe
Haiwezi kuwa hivyo. Acha nikuelezee. Una, unajua ule dem mwenye kwao ako chini, yeye amezoea ile maisha ya shida. Apatana na boy, boy akimpatia pesa kidogo kidogo hivi na hivi, aya, unaona atakuwa anashukuru. Lakini dem amelelewa na kwa pesa mingi, kwa mahali, akapata boy mwenye uko chini, ataona kama ako kwa mateso.
Mi hapo mimi nakataa kwa sababu kwa sababu hao mademu wenye wako in love wako zao huwa wanasumbua, wanataka tu yaani hao
Unakataa? Wenye wako?
wenye wana kitu kwao.
ili hao tu wenye wana kitu hao ndio wanasumbua kwa relationship sana.
Mm. Mm. Wanasumbua zinaje? Wanataka
Wanatakanga tu do. Sasa mtu amedepend kwa mwanaume anataka do ili labda ajenge kwao, yaani tu anataka tu pesa tu akimpe hivi, mpaka kuna wenye huwa wanaendea tu mahali ili ajenge, ili tu ampe pesa ili ajenge kwao, wampe akijenga kwao.
sasa nikuulize, acha nikuulize hivi, wewe umesema ule demu mwenye ako chini ndio anataka apewe pesa. Na upate ule demu mwenye kwao ni matajiri, alikuwa amezoea kuweka makucha, kila siku anaenda out, akuja kwako, kumbe bado wewe bado hujapata kazi.
Wewe msupa unajua ule mwenye kwao ni mabonde, wewe una kazi na kwao ni mabonde. Huyo dem kitu ya kwanza haizi tegemea wewe juu yeye kama ni makucha. Amezoea kujenga mwenyewe, unaona?
Mm.
Eh, ashazoea. Hapa Githurai ukipata mdemu tu ako hapa hiyo mdemu atakupea pressure jamaa hadi utamsare. Si kama mademu wa mabombe, mbombe ashazoea. As boy asipomfanyia kitu atajifanyia mwenyewe. Usipompea nini yeye mwenyewe atajipea. Si lazima tu wewe umpee, ananga aje kitu anataka tu ni love. Juu sana sana mabombe wapatangi love.
Sasa tunamaanisha ni kwamba ule demu mwenye ako chini anataka akipata ule mtu mwenye ako na pesa, anataka ni atumie hiyo chance vizuri, at least pia afike level ya wale wengine, yani atumie opportunity vizuri.
Eh, ni hivyo sasa. Eh, anataka kutumia sasa hiyo chance ya kumanipulate vibaya ndio apate doo zako.
Sawa sawa. Question nyingine ni hivi, kwa ni kitu gani unaona inafanya siku hizi relationship za siku hizi yani hazidumu for so long yani? Unaona inaweza kuwa nini inachangia?
Kitu inachangia marelationship za siku hizi hazidumu, mimi kitu naweza sema kitu ya kwanza ni tamaa.
Mm.
Kitu ya kwanza tu ni tamaa.
Mm.
E, na social media pia inapotesha wasee wengi baya. Social media pia.
Social media yapoteza aje?
Si hao wasupa, kama ni msupa ama ni boy, anaona watu fulani wako na maisha fulani yenye yeye hana. Anaona sasa, ai, sasa kama ni hivi na si hatufanyi hivi venye hao wanafanya, mimi sitaki.
Mm.
Anataka vitu zingine zenye anaziona social media zinasumbua hivyo hivyo. Ndio maana.
Sasa chukue Melissa kidogo tena tumalize hii podcast.
Nichukue tu mazee hiki.
Eh. So you mean social media hiyo pia pressure, naona pengine relationship ingine iko hivi wanaenjoy maisha ama ni na wewe pengine unaona nini inafanya relationship haziwezi work?
Peer pressure tu. Kwa sababu dem anaona tu Wa anaona boy wake ana na anaona rafiki yake ako nayo na vile anavaa, vile anaweka makucha, anaamua achane na hiyo relationship yake aende kwa ingine. Sasa hapo ni peer pressure tu. Tena social media hivyo tunapata ana double deal, anacheza huku anacheza huku hata ashtuki. Sasa ni hivyo.
So unasema social media ndo the main reason ya kuchangia most relationships work.
Social media, alafu sasa kitu kingine ni tamaa, mimi niwaambia tamaa ni mbaya.
Au tamaa.
Ah, tamaa ni mbaya, social media ni mbaya, pia pressure iko ni mbaya. Eh, alafu sasa maboi boy anaweza kuwa na mdemu wake tu ni petite, acha niseme. Anaona msupa ako na mafrrr, we ni mbaya.
Lakini but hapo tukienda kwa ukweli, nami unajua nami nilipiga research yangu. Yaani kuna wanaume wako loyal, sijakata, lakini out of 100% men unapata kama 20% ndo loyal, 80% sio loyal. Unaona? Na hii mambo ya mwanaume kutokuwa loyal ilianza kitambo hata kwa Bible. Unaona, ilianza kwa Solomon hapo.
Na alafu sasa unajua ni vice versa, lakini sasa as long as wewe uko loyal na msupa ajui uko loyal, hata kufanyia kitu juu msupa huwa anafanya kitu. Wasupa wengi tu wanakuanga loyal. Anaanzaga kufanya ama kukucheat time anaona pia wewe unamcheat. Sasa kitu wasupa anataka kufanya anataka kulipisha, lakini sasa ikuangi tu ati anakaa mkucheat.
Sasa tukienda hapo sasa nikuulize swali lingine. Why do you think a lady cheat on a relationship?
Msupa, mimi naweza sema msupa ana cheat juu ameona boy wake akicheat. Alafu kitu kingine anaweza kuwa ana cheat ndio apate kitu labda apate kwa hiyo relationship yake ni hapana.
Wala unajua sana hawezi eleweka wala.
Time na do na hiyo mimi nikikupea time sitapata pesa.
Ah, unafanya kazi kuanzia saa fulani mpaka saa fulani, kuje tukiwa saa fulani mpaka saa fulani, tukae tu concentrate na kitu moja, lakini pesa tu bado tunataka. Sijui.
Kama naweza nikuuliza swali, kwani niulize sema vile God alicreate a man. Ni kama God aliweka man ndio ule akuwe mwenye ako na akili mingi ya kutafuta pesa kuliko mwanamke ama nini? Juu ukiangalia Kenya mzima, mwanaume tu ndo kila kitu, mwanaume ndo head, mwanaume ndo kila kitu.
Eh.
Mbona pia wasichana asikuwa hapo katikati aseme pia haina?